Nataka mpya. Nitahamasisha, mimi nitakuwa namba moja kwenda kubadili kile kipengele cha ule, si msaafu, tukaubadili. Ulitengenezwa kimakosa na nasimama na huyu mpya nani Karua.
Moses Karua advocate.
Naam, nasimama naye kwa sababu huyu nimeshamwonja, nimeona sivyo. Sasa kwa sababu yeye hakusema aongee kwamba kitu hiki kimetokea hivi na hivi, kwa hiyo tukabadilishe, na mimi nitampa shinikizo kuanzia kwa wanachama, tukafanya mabadilisho ya katiba ile, tuweke kitu ambacho kiko kwa maslahi ya klabu.
Kwa hiyo saizi hamuishi kwenye maslahi ya klabu.
Na maslahi ya klabu ndio yanayumba mpaka kusajili wachezaji wabovu, tunaletewa wachezaji. Nilifurahi sana katika uchaguzi kumuondoa mtu anaitwa Kaburu, walifanya vizuri sana, vizuri mno, nawapongeza kwa mtu aliyeenda kukata jina lake, ametuumiza sana, nafurahi sana, saluti kwake.
Ebana, huyu ni mzee Yusuf Mwenda, shabiki na mwanachama wa Simba, akizungumza mchakato huu wa uchaguzi. Changamoto ni nyingi, na mimi ambacho nimekipenda, amekubali kwamba kwenye mabadiliko ya katiba wao wenyewe ndio ambao walifanya makosa. Na yes, Mjata, kwa uchache kabla hatuja switch hapa.
Yaani kweli. Kuna kitu nataka nigusie mara moja. Ni ukweli usiofichika kwamba kama kuna sehemu pekee ambayo labda wanachama na mashabiki wa Simba inatumiza, labda ni swala la katiba, kwa sababu katiba haina upana kiasi hicho wa kumpa mwenyekiti uliomchagua kwenda kufanya kile ambacho inatakiwa akifanye. So tukija kwenye swala la Mangungu, ni ukweli usiofichika kwamba kila mtu anazungumzia Mangungu, lakini kuna sehemu moja Mangungu alinukuliwa, sio East Africa, alisema kwamba wakati anaingia madarakani miaka miwili iliyopita, klabu ya Simba ilikuwa inakusanya bilioni 4 kwa mwaka.
Hiyo alizungumza kwenye uzinduzi wa kampeni zake pale.
Sasa hivi klabu ya Simba inakusanya bilioni 10, 13. Sawa? Sasa kuna maswali ya kujiuliza. Kwa hiyo nataka atuambie kwamba Simba sasa hivi inaendeshwa kwa faida, kwa sababu matumizi ya klabu ya Simba haizidi bilioni 6, bilioni 7. Kwa hiyo kama klabu inaendeshwa kwa faida, basi atakuwa ni moja kati ya watu waliofanya kazi vizuri. Nadhani ifike kipindi Kasugu unaweza ukatusaidia kitu kimoja.
Yes.